Leo AYO TV na millardayo.com zinakukutanisha na binti wa mwisho wa marehemu Mzee Lufufu Mkandala, na hii ni baada ya taarifa ambayo ipo mtandaoni na Mkude Simba ambaye anafahamika kwa jina la Kitale aliiweka wazi taarifa ambayo ilikuwa ikieleza kwamba ikimtaka Kitale ama Mkude Simba kuacha kutumia sauti ambayo inafanana na ya Mzee Lufufu katika shughuli zake. Nikukumbushe tu taarifa hiyo ilikuwa inasema hivi: habari, familia ya Kapta Derick Gaspar Mkandala Lufufu inakuomba kuacha kutumia jina la Lufufu kwenye mitandao yako ya kijamii hususan Instagram. Hii ni kutokana na kutopewa ruhusa na familia kuweza kulitumia hilo jina. Uwe na mchana mwema. Sasa baada ya taarifa hiyo tumempata binti huyu ambaye tutasikia pia kuhusiana na familia yake, namna ambavyo kama wanahusika na taarifa hiyo na ilikuwaje na upi mtazamo pamoja na mengineo mengi. Habari mzima, karibu sana AYO TV hapa Palm Village.
Salama, mzima kabisa. Asante sana.
Kwa majina yako kamili unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Scovia Derick Gaspar Mkandala Lufufu.
Nimeelezwa wewe ni binti wa mwisho.
Yes, kweli, ni kweli.
Kuna hii taarifa iko, labda mkitueleza kama familia imekaaje?
Hii taarifa ni kweli na imetoka na imetumwa kwa Kitale almaarufu kama Mkude Simba baada ya familia kukaa kikao, na mimi ndo niliyemtumia hiyo taarifa.
Okay.
Ndiyo.
Mliona nini ama ilikuwaje?
Unajua wakati Kitale anatumia, hajaanza kutumia jana wala juzi, na sio Kitale tu, ni watu wengi. Na tukawa tunapokea simu nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa marehemu mzee wetu na marafiki zetu wakituuliza nini kinaendelea, mbona tunaona YouTube channels zimefunguliwa, tunaona Kitale anatumia jina, kuna makubaliano yoyote na nini. Ikafika kipindi watu wakawa wanatuambia kwamba nyie mmekaa kimya, lakini wenzenu wanatengeneza pesa kutumia jina la mzee wenu. Baada ya hapo familia kama familia tukakutana, nikizungumzia watoto, tukaongea na tukasema kwanza tusitishe, tuwaombe kiustaarabu tu wale wote ambao wanatumia jina la mzee, kazi za mzee, sauti, vionjo na kila kitu kinachomhusu mzee mpaka hapo watakapokutana na familia. Hatukuwahi kuhusishwa wala kushirikishwa kwa watu wote akiwemo Kitale kuitafuta familia labda kwa ajili ya makubaliano, maongezi, hawakuwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo na sisi tukaona kwanza tusitishe, na kwa yote atakayeona kwa nini imekuwa hivi basi ataitafuta familia, then tutaongea, kwa sababu naamini kila kitu ni maelewano na mazungumzo na makubaliano.
Okay. Hamkuwaza labda wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi ya marehemu, yani labda walikuwa wanaenzi kile kitu ambacho marehemu alikuwa akifanya ambacho kilikuwa kikivutia kwa watu wengi.
Yes, kwanza nataka niwaambie kitu kimoja mashabiki wote wa mzee au mashabiki wa Kitale au watu wote kwamba familia haijakasirika wala haikuchukizwa na kitendo ambacho maybe Kitale alikuwa anakifanya. Tulikuwa tunafarijika sana kwa sababu yeye kama yeye anakwambia yeye ni mtu ambaye alikuwa anamfuatilia sana mzee, ni kwamba alikuwa anampenda. Lakini kilichokuja hapa ni kwamba kwa nini hatukushirikishwa? Mzee hayupo, lakini familia ipo. Watoto kama unavyotuona ni wakubwa, tunajielewa. Kwa nini hatukushirikishwa? Kwa sababu unatumia jina la mtu ambaye ana familia. Lile jina amelitafuta, amehangaika miaka mingi sana mpaka kulipata. So sio easy hivyo kama wanapofikiria. Ni vizuri kushirikisha familia, kukaa kuongea, ni either wakukubalie for free, wakupe baraka, au maybe muingie makubaliano ya malipo. Yaani yote hayo ni mazungumzo, lakini hatukushirikishwa. Tukaona ni vizuri kwanza tuwaambie wa stop mpaka hapo tutakapozungumza.
Okay. Wakati mna discuss mnasema mlikuwa mnaletewa wenzenu wanapata fedha, nyinyi hampati chochote. Je, kama mtu atakuja, kuna makubaliano ya kwamba sasa kama unaingiza kazi hii hela kupitia sauti ya mzee wetu, basi na sisi tufaidike, ama kuna kipi ambacho mnakitazamia?
Kwa yeyote atakayekuja, kama nilivyosema awali, ni mazungumzo. Anaweza akaja anataka kulipa, kuilipa familia ili atumie jina. Anaweza akaja akaomba kutumia for free kwa ajili ya kuendelea kumwenzi mzee. Kwa hiyo yote tunayapokea na yote tunayazungumza na yote yanawezekana.
Okay.
Yes.
Mzee alisajili kazi zake, yani jina lake pamoja na baadhi ya ile tune ambayo inatumika kama yake.
Mzee alijisajili COSOTA na kujisajili kama msanii.
Na alipewa ruksa ya kufanya ile kazi, na ndio maana baada ya kupata kibali kutoka COSOTA alikuwa anafanya biashara zake bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo alikuwa na vibali, yes.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa mtu kama kitatokea Kitale ataacha kujiita Lufufu, lakini akaendelea kutumia sauti ambayo inafanana na Lufufu, bado kwenu itakuwa ina tatizo?
Unajua baada ya kumpa taarifa Kitale tulizungumza. Na nashukuru Mungu Kitale ni mtu ambaye ni muelewa, ni kijana ambaye ni muelewa, na tulizungumza na mwisho wa siku kufikia makubaliano ni kwamba Kitale aliomba kukutana na familia. Kwa hiyo tukamkaribisha kwa mikono miwili. Kwa hiyo atakapokuja nyumbani ndio sasa tutaongea na yeye, kama yeye akiona akikubaliana na sisi, basi naamini pia wa mashabiki wa Kitale wataona majibu. Naamini anaweza akarudisha majibu tena Instagram kama alivyoposti baada ya kuzuiliwa, na Watanzania watajua kwamba nini kimeendelea kati ya familia ya mzee Mkandala Lufufu pamoja na Kitale.
Okay.
Yes.
Sawa, labda kwa kushare tu haraka haraka kwa kukumbusha mashabiki, toka mzee alipofariki, kuna kazi alikuwa ameshazifanya, aidha nyingine zilikuwa zimetoka, nyingine bado. Kwa zile ambazo bado, je, zipo au hamna, na zilizotoka kuna namna yote yenyewe kama familia mnanufaika nazo?
Ndio, kwa sababu kuna watu mpaka leo bado wanahitaji kazi za mzee. Na kama ulivyosema zipo ambazo alitengeneza lakini zikawa hazikutoka. Kwa hiyo watu wanapokuja wanazihitaji kwa ajili ya kuzinunua, sisi tunawauzia. Kwa sababu mashabiki wa mzee ni wengi na bado wapo. Kwa hiyo kuna na wengine wanakuja wanataka za zamani, hawataki za sasa hivi alizoacha, wanataka zile za mwanzo kabisa wakati anaanza. So kwa namna moja ama nyingine tunanufaika, lakini sio sana kama alivyokuwepo yeye wakati yuko hai. Yeah.
Okay.
Ndiyo.
Na labda kuna mipango yoyote sasa ya kuendeleza, kwa sababu au kuna mtoto yoyote hata wa kiume ambaye kidogo alikuwa anaiga iga au kufanya kile ambacho baba alikuwa akikifanya cha tafsiri movie?
Yes, yupo kaka yetu, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna issue zimembana, lakini yeye ndo tunayemtarajia ambaye atafanya kazi za mzee. Na pia kuna mmoja ambaye mzee alimfundisha na aliishi naye sana, anaitwa Lufufu Junior. Huyo naye pia anatafsiri na ukimsikiza vizuri anatafsiri kama baba. Kwa hiyo mpango upo wa kuendelea, mpango upo wa kufuata taratibu zote za kufungua na YouTube channel kwa ajili ya movie za mzee, kwa sababu YouTube channels ni nyingi, watu wengi wamefungua YouTube channels kwa jina la mzee, lakini ninaamini baadhi wamestop, lakini kuna wengine bado wanaendelea. Lakini familia kama familia itafungua YouTube channels za mzee, na sisi ndo tuna kazi za mzee, na hisi wao wana nusu, sisi tuna nzima, yani tuna dozen. Kwa hiyo kutakuwa na utofauti kati ya YouTube channel zao pamoja na za kwetu, lakini pia bado tutaendelea kufuatilia kwa sababu kwa upande wa YouTube tumeona kweli wanaingiza pesa. Kwa hiyo tutakaa nao, tutaongea na tutajua nini cha kufanya.
Okay.
Yes.
Sawa. Vitu gani vingine ambavyo ungependa watu wafahamu kuhusiana na marehemu mzee ama familia yake?
Okay, kwanza kabisa watu wafahamu, wale ambao walikuwa mfahamu mzee ni kwamba mzee Derick Gaspar Mkandala Lufufu ndo mwanzilishi, ndo Mtanzania wa kwanza kutafsiri movie za Kizungu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wote wanaotafsiri wamepitia wengi mikononi mwake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni baba ambaye sio mchoyo, alikuwa ni mtu ambaye anagawana na watu kile kidogo alichonacho. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia mashabiki wa mzee kwamba kazi zipo, hata wakienda mtaani wanazikuta, wanaweza kuendelea kuzinunua na kuweza kuziangalia kwa ajili ya kumwenzi. Na pia naweza nikamwambia pia Kitale kwamba familia kama familia inamshukuru kwa kila alichokuwa anakifanya, kwa sababu hakikuwa kibaya, ila tu ni vile tulishindwa, tulikuwa hatujaingia makubaliano, hatujazungumza. Kwa hiyo sio Kitale tu, hata wengine wote wanaofanya hizo issue kwa ajili ya kumwenzi mzee, tunawapongeza na tunawashukuru, tunafarijika na tunasema asante, lakini tuzungumze, kila kitu kiwe sawa.
Okay.
Yes.
Sawa. Umesema kazi za mzee bado zipo. Tunajua sasa hivi utandawazi umebadilika. Kwa zamani ilikuwa wanatumia mikanda ile ya VHS, lakini sasa hivi kuna CD, kuna computer, laptop na sims. Kuna namna ya mmeweza ya kutransform kutoka kwenye ile mikanda kuja huku, Kwa ajili ya kila mtu aweze kuzipata hizo.
Yes, yeah, ipo kwenye tulitoa kwenye, kwa sababu kipindi mzee anaanza kulikuwa na VHS ile mikanda mikubwa. Lakini mpaka anafariki ilikuwa mikanda mikubwa imesha stop, iko CD. Kwa hiyo movie nyingi ziko kwenye CD, movie nyingi tumezihifadhi sisi kwenye sehemu ambazo tunaona ni safe, ambazo zimekaa. Kwa hiyo ni nyingi movie zipo na ni nzuri, zina quality nzuri. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunaendelea kuenzi kazi za alizoziacha mzee.
Sawa.
Yes.
Una chochote cha kushare labda ambacho mzee aliwaachia na mnajivunia kupitia kazi yake alikuwa anafanya? Let's say mzee wetu kupitia kazi yake aliweza kufanya hichi na hichi na hichi tofauti na kufahamika.
Kusema ukweli, kupitia kazi za mzee kwanza tumesoma. Yaani Watanzania waelewe kwamba mzee alifanya ile kazi, alipata pesa akasomesha watoto. Mzee ana nyumba, yani mjini hatudhaliliki, tuna sehemu za kuishi, mzee ana nyumba sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kusema kwa mafanikio kidogo aliyapata.
Ana nyumba ngapi?
Ana nyumba 4.
Okay.
Dar es Salaam, Bukoba, umeona. Kwa hiyo Moshi pia. Kwa hiyo tunataka kuambia kwamba yani kikubwa zaidi ambacho sisi tulikipata na tunaweza kujivunia ni elimu kutoka kwenye kazi ya mzee, ni elimu.
Ana watoto ngapi?
Ana watoto 13.
No, wote wa mama mmoja.
Hapana. Wa mama mmoja ni 5, kuna wengine wamezaliwa wawili, mama mmoja, mmoja mama mwingine, hivyo hivyo ya.
Lakini wote mnapatana na mnaelewana kwa swala hili linapokuja la mzee.
Yes, wote tuko sawa, chochote kinachoongelewa ina maana tumekubaliana.
Okay.
Yes.
Ni mwaka wa ngapi sasa hivi kama unakumbuka amemaliza toka alipofariki?
Kwa sababu mzee amefariki 2015 mwezi wa 10.
Labda la kumalizia sasa, lolote namna ambavyo mtu anaweza akawapata ambaye amekuwa anafanya hivyo, au kuna mtu ana chochote ambacho anataka kushare na nyinyi kuhusiana na marehemu mzee, anawapataje?
Okay, kwa yeyote yule ambaye maybe amepata hizi taarifa, kwa sababu baada ya Kitale kuposti watu wengi walitupigia simu ambao wamefungua YouTube channels kuomba kuongea na familia, na kuna wengine hawajafanya hivyo, lakini kama kuna watu wanataka kututafuta sisi tunapatikana. Watu wafahamu kwamba nyumbani kwa mzee palikuwa ni Vingunguti. Kwa hiyo mtu anapotaka labda, okay, nataka nikaongee na familia kwa ajili ya kuendelea kumwenzi mzee au kutumia kazi za mzee, basi anaweza akaja Vingunguti. Na Vingunguti ukishuka tu sehemu yoyote ukiulizia kwa Mkandala Lufufu, basi unaletwa mpaka nyumbani. Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, tumezungumza na mtoto wa mwisho wa kwa mzee Lufufu Mkandala marehemu, na ameshare na sisi kuhusiana na zile taarifa ambazo ziko mtandaoni kuhusiana na wao kutoa tamko la kupiga marufuku kazi zinazohusu marehemu baba yao kuendelea kutumika kwa watu wengine. Amefafanua vizuri sana kuhusiana na hilo. Asante sana kutufuatilia. Mimi naitwa Vido Vidox, niko na Katunzi.